Unajua kuna mwingine ambaye hata ukimwambia ni nini maana ya unyanyasaji wa kijinsia hajui nini maana yake. Lakini tutakapopata elimu, sisi hapa akina mama tuko wachache, lakini kuna wengi ambao elimu hii hawajaipata. Tufanyeje sasa? Cha kwanza tupate elimu, tujue nini maana ya unyanyasaji wa kijinsia. Tutakapoelewa sisi, hata sisi ambao tu wanandoa hatutanyanyasika, kwa sababu kila mtu anajua haki yake kwamba anatakiwa afanye nini. Na cha pili, tuko katika hii sasa hivi ni kipindi cha utandawazi. Kila kitu ni mambo ya kidigitali sasa hivi. Mtoto mdogo anajua kuitumia simu kuliko wewe mtu mzima. Ukijiuliza ameijua wapi hiyo simu, wakati shuleni wakati mwingine haruhusiwi kwenda na simu, lakini ukimpatia simu anavyoitumia mpaka wewe mwenyewe utashangaa. Lakini wazazi tumekuwa bize na maisha, tunakimbizana na kutafuta pesa. Sisi wakina mama ndo walezi wakuu wa kutunza familia zetu. Kwa hiyo tunapaswa tutenge muda, tunaenda kutafuta biashara zetu, sisi ni wajasiriamali. Tutenge muda wa kukaa na watoto wetu, kuwaambia ni namna gani tunavyoenda sasa hivi na hii dunia ya kidigitali, kwamba kuna kitu gani anapaswa kujua na kuna kitu gani ambacho anatakiwa ajifunze kupitia kwetu. Tuna television, mama unarudi umechoka, unamwacha mtoto amerudi shule, hujui amesoma nini, hujui amekutana na nini huko shuleni, yuko busy na TV. Katika hii TV kuna vitu vingine ambavyo ni vya ajabu ambavyo sisi wazazi tunaona tu ni vitu vya kawaida. Kuna hizi tamthilia zimeingia. Tamthilia nyingi lazima zina mambo haya ya mapenzi. Sasa hebu imagine mtoto wa darasa la 3 anaangalia watu wanalala, wanafanya nini, sisi ni watu wazima. Ni kitu gani ambacho wanakijenga kwenye akili yake? Lakini sisi wamama tunaporudi kwenye shughuli zetu, tutenge muda, unakaa na mwanangu, tujenge urafiki na watoto wetu. Hata kama amefanya kosa, usianze kumkaripia kwanza. Hebu tafuta namna, ongea naye vizuri, atakueleza kila jambo. Tufikirie watoto wetu ni namna gani wanavyowatii walimu. Mwalimu akimwambia lete mfagio, ataenda kuutafuta mpaka wewe mama utahangaika huo mfagio upate ili aweze kumpelekea nini mwalimu. Sasa na sisi tunapaswa wazazi, wakina mama wenzangu, tuwaombe. Tuko bize na maisha, tutafute muda tukae na watoto wetu. Dunia sasa hivi imeharibika. Na mtoto wako akifanyiwa jambo, usione aibu kwenda kumpeleka sehemu husika. Tayari yule mtoto ameshaharibika, yule ni damu yako. Hivi wewe utakubali damu yako kweli mtu mwingine aje aiharibu? Yeye familia yake iko vizuri, afya yake umjui, ni kwa nini ukubaliane na hilo jambo? Tunapaswa wazazi sasa ambao tunapata elimu sisi tuwaelimishe na wanawake wenzetu pia, kwamba mtoto anapofanyiwa jambo tusipaswe kufanya nini? Kufichia jambo. Mimi na mfano mzuri, kuna ndugu yangu, kuna mtoto wake alifanyiwa jambo hili la kikatili. Mtoto katoka sehemu nyingine kaenda kutembea tu pale, amemuona yule mtoto, wazazi hawapo, akamchukua yule mtoto, ni mdogo ambaye hata ndo kwanza anatakiwa mwaka huu uanze chekechea, akamfanyia jambo la kikatili. Yule mama mtu anarudi kutoka kazini, mbona mwanangu umechafuka hivi? Mtoto kwa sababu alikuwa karibu na yule mtoto, yule mtoto alimwambia kila kitu mzazi wake, fulani, kaka fulani amenifanyia hivi mama. Yule mama alichoamua, alimbeba yule mtoto akampeleka hospitali, na kweli alikuta amefanyiwa kile kitendo. Sasa imagine, niangalie sasa wazazi walivyo, tulivyo sisi wazazi wa ajabu. Yule dada baada ya kumpeleka akaenda sehemu husika, wale wazazi anamwambia, kwa nini umefanya hivi? Kwa nini tusingeongea tu tukayamaliza haya? Hivi wewe umeshaniharibia mimi mtoto wangu, afu unaniambia eti nikae tu kimya tuyamalize hivi hivi. Ni jambo ambalo tuondokane na hili jambo, wazazi wenzangu, watoto wetu ndo wanaoharibika. Hatuwezi kujua afya ya mtu mwingine. Lazima wewe ujue familia yako, ujue mtoto wangu anahitaji nini, ujue ni kitu gani ambacho anakosa. Hata uwezi kumtimizia yale mahitaji yake ya msingi, kuna jambo mawili matatu unaweza kumtimizia. Unamwambia mwanangu, wewe kila siku huwa nakupa hela shule, lakini leo sifanyi nini, sina. Kwa hiyo kwa sababu umemjenga na uko karibu naye, anajua kweli leo mama au baba hana, na unapopata mpatie. Tuna watoto wengine wako form 3, wengine ni form 4, ana mahitaji yake. Sio lazima kila wakati mama anahitaji kujistiri. Angalia vifaa vya kujistiri anavyo. Ile itatusaidia kuondokana hata na watoto wetu tamaa. Sasa hivi dunia imeharibika, hamna mtoto wa kike wala wa kiume. Kwa hiyo tujitahidi tunapopata elimu hii iweze kutusaidia katika huu ulimwengu ambao umeendelea na teknolojia hii.
Mimi naitwa Mwanangano Ali Hamisi, ni mjasiriamali wa stationery. Kikubwa leo katika taasisi nimejifunza mambo mengi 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 mengi. Haswa nilojifunza leo kuhusu ujinsia, ukatili wa kijinsia. Nimejifunza na nimeuelewa. Nimeuelewa vipi? Nimeelewa kwamba kwanza tukae na familia zetu, tukae na watoto wetu, tujumuike nao ili tuwaulize maswali wanayokabili shuleni, mitaani, wanavyopata changamoto mitaani na kuongea nao kwa uzuri. Na nimejifunza tena kuhusu tusiwe na uhali. Yaani kama kitu kimetokea, tukio limetokea, hata sio kama mimi, kwa jirani. Kama tukio limetokea la kijinsia kwa mtoto wa jirani yangu, kwa mpangaji wangu, ni wajibu kwenda kulishtaki. Hata kama sikwenda mimi kushtaki polisi, kuna namba zinatolewa katika vipeperushi. Kwa hiyo hata tukipiga zile namba nitajitokeza, nitajielezea. Hilo nimeelewa. Chengine nimeelewa katika somo la leo katika hii taasisi ya TAS ni ujasiriamali. Mimi ni mjasiriamali, nimeanza muda mrefu toka 2006 mpaka kufikia hatua leo. Nimeelewa vizuri na nimeelewa kwa sababu ticha wangu Magomba ameniambia kuhusu utunzaji wa fedha. Nimeuelewa vizuri kabisa na imani nikenda hata kwangu leo nitaanza kumahesabu ya fedha zangu, ya biashara zangu ili mambo yangu yaende vizuri. Na kitu chengine nilichoelewa kwamba mimi ni mjasiriamali ila nafanya kazi. Ina maana nikitoka hapa nikienda ofisini kwangu nitawapa somo wasichana wangu wa kazi jinsi ya kuwapokea watu wateja vizuri, jinsi ya kuwa na ruha mzuri kwa wateja yoyote, awe mkubwa awe mdogo awe mzee. Na kitu chochote kinachoitwa ni pesa, hata ikiwa ni shilingi 100 ni pesa. Kwa hiyo mtu yeyote anapokuja ofisini awe na ruha mzuri ya kumpokea mteja. Nashukuru sana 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 kuna kujumuika na hii taasisi ya TAS, na nimeelewa na nitaifanyia kazi kuanzia leo na kuendelea. Asanteni.
Hawa Musa, mimi nilichojifunza leo kuhusu uwekaji wa fedha, nilichogundua kama utafanya biashara umepata mfano 600,000, unaweza ukapata faida 300,000. Sasa ile 300,000 sitakiwi kuiweka yote faida 300,000, lazima nitoe niongezee kwenye msingi, inayobaki kwangu ni faida. Hiko ndo nilichojifunza mimi kwa leo. Pili, nilichojifunza mimi kuhusu ukatili. Huu ukatili wa kijinsia nilikuwa kwanza sijaufahamu vizuri. Leo nimeufahamu. Kumbe ukatili wa kijinsia uko ndani ya majumba yetu. Hili kubwa ndo nimelijua kuanzia leo. Asanteni.
Kwa jina naitwa Amina Ali Rajabu, maarufu Mafia kama Kajala tu. Nimejifunza kutoka TAS vitu vingi. Cha kwanza tunaomba ili hii elimu iendelee, isiwe leo wala kesho. Tupate elimu mara kwa mara kwa sababu kuna vitu vingi tulikuwa hatuvitambui, na elimu tuliotoka nayo hapa tutaenda kuwafahamisha na wenzetu majumbani ili waweze kulifanyia kazi. Tunashukuru kwa mwongozo zaidi. Asante.